Tuendelee na Gamondi.
Ndio.
Kuwakumbusha wasikilizaji pia, Ali Kamwe yupo studioni,
Wewe
Ndio na ana mengi bwana.
ana mengi ya kusema, na moja ya vitu najua George alikuwa anazungumza na George hapa asubuhi kabla mjaja, alikuwa ananiambia swala la jezi.
Ah.
Ilileta maneno sana hili.
Yameanza.
Ali Kamwe atakuja kuni mnyama kwa mimi si nimeeleza bwana,
George Ambangile, mbona mapema?
mbona mapema George bwana?
Pasi kama anakuja kulia katika kushoto.
Au kaiweka kwenye sita pale mtu unakutana nayo.
Au sio wewe George Ambangile?
Ni minyama tu bwana. Sawa, tulikuwa tunamzungumzia Gamondi, eh?
Ndio.
Ndio. Na George alishamaliza.
Tuko kwa Musa Jacob Mwakisu tulikuwa George yake.
Ashaeleza kwamba Gamondi ana kazi ya kuendeleza mafanikio yale aliyoyakuta na nini na nini na nini. Ila habari unampa.
Watu wamwache afanye kazi yake. Hakuna kitu kibaya sana duniani kama comparison.
Ndio.
Watu wamwache kwanza afanye kazi yake.
Maana unajua Gamondi tuna makocha wengi wako nje kule uwanja. Ila unajua Gamondi achukua mpange huyu, pale mweke Mwamnyeto, mweke na Baka, alafu juu kule amweke Musonda pembeni, alafu na yeye hapa.
Wazee yeah.
Sema mwacheni kwanza kocha atatengeneza timu yake.
Na hiyo katika suala zima la kumpatia mwalimu muda ni kutokana pia na kile ambacho atakutana nacho Young Africans. Pengine ndio tuna utetezi kwamba kocha apewe muda afanye ya kwake, lakini na yeye je, ataweza kuendana na yale matakwa ya Young Africans na ni muda gani basi apewe ili tuweze kuona mafanikio, kwa sababu tulimuona Nabi alipokuja hakuanza juu moja kwa moja, alianza chini, baadaye akaitengeneza timu akaendana nayo, mwisho wa siku akawa mwalimu wa mataji kwa Gamondi. Sasa
Ya, ni imani kutoka kwa viongozi ambao wameiteua, kwa sababu moja kati ya kitu kikubwa ambacho Nabi alichokipata ni ushirikiano kutoka kwa uongozi wa Young Africans, na ndio maana ameweza kupata mafanikio. Nafikiri hata kwa Gamondi kama atapata ushirikiano mkubwa, naamini kwamba atakwenda kupata ushirikiano huo, kwa sababu ni kocha ambaye anakuja katika nchi ambayo ina mazingira mapya kwake. Sawa, amefanya kazi Afrika Kusini, amefanya kazi Morocco, lakini hii ni Tanzania, tuna utamaduni wetu na kila kitu kinakuwa ni tofauti. Nafikiri ataweza kupata mafanikio kama atapata ushirikiano wa kutosha, kitu ambacho naamini kwa sababu viongozi wa Yanga ni watu ambao wanapenda kutoa ushirikiano kwa watu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba anaweza kufanya vizuri.
Anaamini Gamondi unampa nafasi yoyote Young Africans bwana Nasri.
Cheka hivyo.
Hamna aliyozungumza nampa nafasi yoyote
Maanake labda anaweza kuipeleka mbali Young Africans.
ndani ya Young Africans. Vyote vinawezekana. Hakuna jibu la moja kwa moja kwamba inawezekana ama inashindikana. Saa nyingine coach mzuri anaweza akaa kwenye klabu fulani akafanya kazi nzuri, lakini akapata kazi mpya, mambo yasimuendee vizuri kwenye kazi yake mpya. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Ilikuwa CV yake ilikuwa na mguu mzuri sana, amefika kwenye timu nyingi kubwa.
oa kama kipemba ndege
Kwa hiyo atakuwa anafahamu vizuri mahitaji ya timu yoyote ile ambayo ni kubwa kwenye nchi husika.
salama kaka. Haya.
Timu yoyote kubwa huwa inaishi kwa kuvuna alama tatu peke yake. Tofauti na hapo, hali itakuwa ngumu sana kama zinapita mechi mbili tatu, alafu mnashindwa kuvuna alama tatu, hali ya hewa automatically huwa inabadilika kuanzia kwa mashabiki, watu wataanza kuzungumza tu timu yao haivuni alama tatu. Ni kitu ambacho yaani kitachafua hali ya hewa kwenye timu yoyote kubwa. Kwa hiyo hata ukirudi kwenye swala la Mwanaidi kama kuvumiliwa, kama kutakuwa kuna mitikisiko fulani mwanzoni mwa kazi yake, kocha yote ambaye ameongoza timu kubwa anajua mwanzoni, of course kuna ile struggle ya kwamba unataka timu yako icheze hivi, wachezaji inawezekana mbinu ambazo unajaribu kuzipeleka kwao hazijaingia vizuri, lakini kitu muhimu kabisa, hata kama kuna hiyo mitikisiko ambayo unaipitia, lazima uangalie namna gani ambavyo unaweza kuvuna alama tatu ili kuondoa yale maneno ambayo yatakuwa yanazungumzwa kuanzia kwa mashabiki, na mashabiki wakianza kuwafai kocha, maanake kama kuna viongozi ambao hawana vichwa vizuri, inawezekana akaipokea kirahisi na anaweza wakareact kufanya mazoezi.
Sasa umekaa sababu Sababu hamna simu, hamna nani. Lakini chache sana. Mimi naandika 11. Yaani hata tano za haziwezi kufika. B. Asa. Hesabu. Umezihesabu? Umehesabu kama 17 Hata kama umebadilisha 10. Sio mwanzo. Mbele mwanzo. Mimi hesabu alafu umejaa sema hivi wanaenda kubadilisha.
Kwa hiyo nafikiri kwa mpira wa kisasa, kwa makocha wanakuwa hawana ile luxury sana ya muda.
Nikisema wanajumlisha zile A zile za zile 49 alisema kweli ni sana wakali wa pale wakasema
Inawezekana ni kweli kutakuwa na hiyo mitikisiko, lakini muhimu zaidi ni kuweza kuvuna alama tatu ili kuhakikisha kwamba wanapokea kwanza ya mataji ambayo wameyapata local season hiyo ambayo imemalizika.
Kiswahili.
Hilo ndio lengo lako la kwanza, ni kupa yako basi ni ligi Premier League Ni Azam Sports Federation.
Sasa mimi hesabu kwanza.
Kwa hiyo atakuwa na hilo jukumu la kuyapatika makadi mawili ambayo aliyapata season iliyopita na kuangalia hatua ambayo anaweza akapiga kwenye tournament ya CAF.
Ya tatu. Ya nne. Ya tano ana C.
Bwana Maulidi, huyu atakuwa ni Mwargentina wa kwanza kuja kufanya kazi nchini Tanzania, kwa sababu tumeshuhudia makocha kutoka Tanzania.
C ya kama na C ni C. Ya sita ni D ya 20.
Ni mfano kama Yanga walikuwa na Maximo ambapo hakuwa na wakati mzuri sana, baadaye wakaja kumuondosha, lakini huyu ndiye Mwargentina wa kwanza kuja kufanya kazi nchini Tanzania.
Sita, saba.
Hii unaiweka rekodi sawa.
Yeah.
Nazo saba.
Kwa unataka kusema kwamba tunashuhudia pira Messi.
Tano.
Na kuwakumbusha wasikilizaji kwamba Argentina ndio mabingwa wa dunia.
Esma ana B moja.
Pira Messi ndani ya
Haya, Bwana Ali Kamwe, karibu sana
Hakuna hata hivyo. Bado B moja hii B ya 20.
kutoka kitengo cha habari na mawasiliano Young Africans.
Hapa na C moja.
Moja swali moja kwa moja, wala usipoteze muda, ndio
B moja C moja. Ya saba zimebakia tano. Tano
ndio swali la jezi bwana limetushtua sana kwamba milioni 300 tu, milioni 300 tu
kuongea na
600, nafikiri kuna za zile jezi ambazo zimeuzwa kwenye klabu, si ndio?
600.
Ali, ambazo zimeuzwa kwenye klabu milioni 300 na ngapi sijui.
Alafu na 600 za wapi?
Mhusika mbona kashangaa?
Taarifa wenzetu tusubiri.
Hapa wanachimbua sana naona. Manake sisi tunasipataga za ndani za wapi, wakati huko ndani kwenyewe ndio waliopo hapa.
na kabisa.